Yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi, nakuacha.
Mwokozi Yesu Kristo, tunakushukuru. Asante kwa jioni ya leo. Asante kutupa nafasi hii. Asante kwa wingi wa neema yako. Tuko mbele zako tena. Tunahitaji kula na kunywa. Tunahitaji kuhudumiwa na wewe. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye mamlaka. Tupe chakula cha mbinguni, tule tuishi, tusiwe kama mababa walipopewa chakula cha mbinguni walikula jangwani wakafa. Tupe chakula cha mbinguni, tuwe na afya njema, tuishi milele kwa chakula chako mtakatifu. Sante kwa jioni ya leo, sante kwa neno lako ambalo ni mkate wa uzima. Sema nasi Bwana, tuhudumie, tuponye. Katika jina lako Yesu tuko tayari kusikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi asifiwe. Mwokozi Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu za kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na nafasi ya pekee sana tena jioni ya leo tuko mbele zake, tuyatafakari maneno yake matakatifu kwa wakati huu aliyotujalia. Amen. Kama unaandika, andika kanisa la jangwani. Kanisa la jangwani. Kanisa la jangwani. Haleluya. Sisi ni kanisa la Kristo ambalo mwenendo wetu na tabia zetu ni lazima zimlingane Kristo, ni lazima ziendane na Kristo. Kama mwenendo wetu na tabia zetu hazitamlingana Kristo, tutakuwa sio wa Kristo. Na kama hatutakuwa wa Kristo, tutakuwa sio kanisa. Haleluya. Kuna madhehebu mengi duniani, yamekuwa mengi sana kwa sababu ya mkanganyiko mkubwa uliotokea. Wakati mwingine watu wanataka kweli ya Mungu na wengine hawataki ile kweli. Kwa hiyo wale wanaoitaka ile kweli ya Mungu wanaondoka kwenye dhehebu husika na kwenda kuanzisha dhehebu lingine ili wapate namna ya kumtafuta Mungu wa kweli. Haleluya. Na hiyo sio dhambi. Sio dhambi. Sio dhambi. Ingawa yale madhehebu makubwa yamekuwa na tabia ya kuwasema wale waliotoka kwao na kwenda kuanzisha madhehebu yao kwamba ni waasi. Sasa unajiuliza wameasi nini? Haleluya.
Hata mtoto akikua akaoa anaenda kwake. Amen. Kama umezaa mtoto amekua alafu anaoa bado anakaa nyumbani kwako, wewe ni baba na mama, hamshurutishi huyu mtoto kwenda awe na kwake. Huyu mtoto ni kilema wa akili, kwa sababu siku mtakapotoweka ndipo mateso yatamjia. Kinachomkimbiza kwenda kuwa na kwake ndicho atakutana nacho wakati wazazi wake hawapo. Haleluya. Wengine wazazi wana tabia za ajabu sana. Anamwambia mtoto wake, unaenda kufanya nini ukapate tabu tu, kama ni vyakula vipo hapa. Vyakula vipo tele hapa, unaenda huko ukahangaike hangaike, nyumba ipo, tutaimaliza hii nyumba. No, haendi kule kwa sababu hakuna nyumba hapa, wala haendi kule kwa sababu hakuna vyakula hapa. No. Haleluya. Anaenda kule akawe na uwezo wa kujitegemea. Kwa tunapozungumza juu ya kanisa la jangwani, siku ile mama alikuwa anazungumzia kuhusu lolomodo. Kanisa la Kristo lolomodo wake ni kanisa la jangwani. Kama hatuwezi kulitazama kanisa la jangwani, hatutafanikiwa kanisa la Kristo. Kwa sababu pale lilipokosea kanisa la jangwani, sisi hatuwezi kukosea kama tutajifunza. Na pale lilipofanya vizuri kanisa la jangwani, sisi tutafanya vizuri zaidi kama tutajifunza. Lakini tukibeza, tukasema agano letu ni bora kuliko agano lao, na upande wetu yupo kuhani mkuu kuliko kuhani wao, tutakuwa tumefeli. Kwa sababu Biblia inasema wao walikuwa kimvuli kwa ajili yetu. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Kutoka. Tuanze na mstari wa 17. Kutoka 13 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuachia watu hao waende zao.
ndiyo, Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaachia watu hao waende zao,
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema,
ijapokuwa ilikuwa ni njia ya karibu, maana Mungu alisema,
wasije wakagaili watu hawa hapo watakapokutana na vita.
Wasije wakagaili watu hawa hapo watakapokutana na vita.
Na kurudi Misri.
Ubarikiwe. Haleluya. Mwanzo wa safari ya kanisa la jangwani ni Misri. Nakumbuka kanisa hili lenye watu maelfu kadhaa waliingia wakiwa wachache sana kwenye nchi ya Misri, na hawakujua wakati wanaingia kwamba Vizazi vyao vitakuwa watumwa. Waliingia kwa furaha na walipokelewa kwa heshima, na kila walichoomba walipewa. Wakati Yakobo na watoto wake kwa idadi ya watu 72, kwa idadi ya watu 72, Yakobo na watoto wake wanaingia nchi ya Misri, wanapokelewa kwa heshima. Ni kwa sababu pana mtu alikuwa ametangulia kwa ajili ya kutengeneza ile heshima. Wakaomba waishi nchi moja kwa sababu walikuwa ni wafugaji. Wakakaa nchi inaitwa Gosheni, eneo la mifugo, kwa sababu kulikuwa na maji ya kutosha, kulikuwa na vyakula vya mifugo, kulikuwa na eneo la kulima. Haleluya! Ni watu walishazoea kufuga na kulima. Unaona, hata kwenye nchi yetu kuna aina tofauti tofauti na matabaka tofauti ya makabila. Kila kabila lina aina yake. Haleluya! Kila kabila lina aina yake. Kuna makabila ambayo sifa yao kubwa ni kilimo. Kuna makabila ambayo sifa zao kubwa ni mifugo. Kuna kabila ambalo sifa yao kubwa ni biashara. Haleluya! Kwa hiyo wakiwa 72 tu wakapokelewa kwa heshima, wakakaa ndani ya ile nchi kwa heshima, wakazaliana, wakaongezeka. Lakini kwa sababu neno la Mungu halijipingi, haleluya, wakati wanaingia hapa Misri, tayari Mungu alishatoa nchi ya Kanani iwe mali ya Ibrahimu. Na wakati huo ile nchi ya Kanani ni mali ya Ibrahimu, lakini ina watu wanakaa. Haleluya! Wapo Wakanani pale wanakaa kwa makabila yao, wapo Waamori wanakaa, wapo Wahiti wanakaa, wapo Wahivi wanakaa, lakini Mungu alishaitoa ile nchi kuwa mali ya uzao wa Ibrahimu, na sasa uzao wa Ibrahimu uko Misri. Tayari wanaanza kutumikia ile adhabu ambayo Mungu alitangaza mbele ya Ibrahimu, akasema uzao wako watachukuliwa, watakuwa mateka, watakuwa watumwa kwenye nchi na watakaa huko miaka 400. Na sasa baada ya miaka 400, unajua tukihesabu miaka 400 kwenye uzao wa watu 72 ni timu kubwa sana ya watu. Haleluya! Ni timu kubwa sana ya watu. Kumbuka uzao ule haukuwa na majira, haukuwa na uzazi wa mpango, maana maziwa yapo mabere kariho numbu kariho baridi tu ni kula na kuzaana. Amen. Viazi vipo, mahindi yapo, maziwa yapo. Yaani, unajua nilienda mahali fulani kwenye kambi moja nikakuta wamepika matembele, wameweka maziwa. Umesikia? Wameunga maziwa. Ndo mara yangu ya kwanza sasa, siku hizo nafanya umachinga wa vyombo kwa baiskeli. Nimeshuka kule kwetu, kule kuna eneo moja linaitwa Bonde la Rukwa, kuna Wasukuma wengi sana kule. Basi nimeteremka huko, Wasukuma wakarimu sana, hawanijui. Tuko na rafiki yangu, yeye alishakuwa mzoefu kule, anawauzia vyombo. Usiku ukiingia unalala tu popote kwenye kambi ya watu, lakini pia mchana jua limewaka, ukikuta wamepika unakula bila hata kuulizwa una shingapi. Basi tukaingia kambi moja bana, chai imetuchapa. Tunafika tukakuta tayari wameweka ule wa moto kabisa, ule lundo la ugali. Ukiangalia idadi ya watu na ugali uliosongwa vilingani.
Wale jamaa nawaelewa sana, wana akili. Sio ule ugali tunaosongaga mjini, mnahesabiana kwanza, tuko wangapi? Watano. Unapima moja, mbili, tatu, nne, tano. Maana yake akitokea mgeni saa hiyo anatakiwa ashinde njaa au asubiri na yeye asongewe wa kwake, huu hayumo. Sio wale jamaa. Jamani, kama kuna Wasukuma hapa, kongole zenu, hongereni mno. Halafu basi tukatua pale, tukasimamisha baiskeli zetu pale, tukaingia. Akaniambia hapa ukikutaga wanakula hamnaga kusalimia. Unakula kwanza ndo mnaanza kusalimiana. Ah, sasa mimi shanishinda, lazima nisalimie. Mwana wa amani lazima umjue kwa salamu. Ikabidi nisalimie. Mzee mmoja mkuu wa kambi akaniangalia, nikasikia anamwambia yule rafiki yangu, huyu ni mgeni huyu. Basi tukanawa, tukakaa kucheki, wakatuletea kila mtu kikombe cha plastiki kina kimo cha kutosha, kimejaa maziwa mgando. Basi sasa nafanyaje? Na mimi nishazoea kunywa maziwa yenye sukari mpaka nikoroge sukari ndio niyanywe. Ndio nikaanza kujifunzia hapo. Basi nikatengeneza vizuri lile tonge langu, naona mboga za majani zinavutia, sijajua mna nini mle. Nikalibonyeza kidogo kwa ajili ya kutengeneza kamtungi kakachote mchuzi kule. Nilipolibonyeza kidogo ikatengeneza kachungu, nilipozama nikaibuka nako kamchuzi, kupeleka mdomoni nasikia maziwa. Hapa kila kitu ni maziwa. Kaenda kule kwenye samaki nao wamerostiwa, kuchota kuweka tena nako kuna maziwa samli. Basi tukala tukala, nikasikia wanaita mboga. Hayo wanaume wa Kisukuma wanakombaga mboga jamani, hii tuseme wazi. Hakuna siku mboga zinatoka kwenye wanakokula wa baba ziende kwa wamama. Hamna, nasikiaga tu zinatokaga kule zinakuja likubi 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 likubi, yaani likubi mpaka mnamaliza. Na ugali ukiisha wataita ugali. Nikajiuliza, ina maana huko wamesonga ugali wa kiasi gani? Kwa yale maisha yaliwafanya wale watu wazaliane. Amen, wakazaliana kwa kasi, na yule aliyetengeneza heshima walioikuta Misri akafa. Miaka 400 utaishi we ni nani? Ni muda ulishapunguzwa, eh? Akafa Yusufu akafa, lakini bado wakaishi kwenye neema neema kama miaka 100 hivi. Habari za Yusufu hazijafutika bado. Haleluya! Unajua alikuwa mtu mkubwa. Unajua hata hii Tanzania itatugharimu sana kuja kusahau habari za Nyerere, itatugharimu sana. Ni kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanyaje, aliyoifanya. Sio jambo la kupuuza. Mtu akifanya jambo ni lazima apongezwe. Unajua watu wengi wanapenda kuangalia mapungufu, hawaangalii ule ukamilifu. Ndio maana Mungu ni Mungu tu, yeye anachoangalia haangalii ukubwa wa jambo. Kubwa ndani ya ile nchi ya Misri zaidi ya miaka 100 wana wa Israeli walikaa kwenye heshima ya Yusufu. Baada ya hapo, Biblia inasema akainuka mtu aliyekuwa hamjui nani, akaleta mageuzi, akaleta mapinduzi tena mapinduzi ya fikra kwamba hawa watu Inaitwa mapinduzi ya fikra. Unaingiza wazo ndani ya mtu na yeye bila kulichepuka, wakaona jambo hili ni kweli, wana wa Israeli hawana hili wala lile. Akasema tufanye kitu, tupunguze uzazi wao. Amen. Tupunguze namna yao ya kuzaliwa. Tutapunguzaje? Tutaongea na wakunga, kwa sababu wakunga walikuwa wa Kimisri, waliokuwa wakisoma wanapata ujuzi wa kuwa manesi, wazalishaji na nini, madaktari walikuwa Misri. Jamaa wao hawana habari na vyeo kama walokole wa zamani, hawakuwa na muda na vyeo, walijua nchi itatulia tu, tukimwambia Bwana atafanya. Hawakuwa na muda na vyeo. Ndio maana kuja ukuta leo walokole wanaanza kushtuka hivi, mambo yanaharibika ovyo ovyo. Wale jamaa hawana habari, wao wape eneo la kulima, wao wape eneo la kuchungia, maisha yanaendelea.